Asante Yesu. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru wewe kwa neema na kwa asante kwa ajili ya vipawa ambavyo Mungu umeendelea kuviachilia katika kanisa lako, ambavyo Baba kupitia vyote hivyo vinatuwezesha sisi kuishi maisha yanayokupendeza wewe, vinatuwezesha sisi kukutumikia wewe, vinatuwezesha sisi kuwa na msimamo ulio mzuri wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Tunasogeza na somo linaloendelea sasa mikononi mwako. Naomba Mungu wa majeshi ukapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye haki na utukufu. Baba, tunasogeza vyote mikononi mwako sasa. Sote tuseme amen. Amen. Pigia Yesu makofi tena. Asante, asante, asante kwa kufika kwako. Nikupongeze uliofika katika ibada ya asubuhi ya leo. Hebu mpongeze jirani yako, mwambie ninakupongeza sana. Asante, asante, asante. Asante kwa kufika katika ibada ya siku ya leo. Mungu akubariki sana. Basi sasa tunaendelea na, baada ya kumaliza maombi, tunaendelea na semina yetu sasa inahusiana na utumishi katika nyumba ya Bwana. Na huwa napenda sana kurejea hiki kwa sababu najua kuna watu wengine ndio mara yao ya kwanza anakutana na kitu kama hiki, ili ajue tumetoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi. Amina. Tumetokea wapi? Utumishi huu unagusa katika maeneo makubwa matatu: huduma kwa ajili ya kumhudumia Mungu katika maeneo makuu matano, lakini katika ibada, lakini pia huduma kwa ajili ya kuhudumia ulimwengu, na hii huduma kwa ajili ya kuhudumia mwili wa Kristo, kwa maana kanisa. Tupo katika ile huduma kwa ajili ya kuhudumia kanisa ambao ni mwili wa Kristo, na tunaangalia tumekwisha angalia sasa, tupo tunaangalia maana ya huduma hii. Huduma hii ina maana gani? Tumeweza kuona maana ya kwanza ikielezea kwamba ni huduma ambayo inayohusisha kuwafanya waamini kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kupitia huduma hii ndio inamfanya huyu muamini awe mwanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini pia ni huduma ambayo inafanya au inawezesha kujenga mwili wa Kristo. Kupitia kwenye huduma hii ndipo ule mwili wa Kristo unajengwa. Sasa tulijifunza ujenzi wa mwili wa Kristo kupitia kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 4. Kuna mambo mbalimbali yanayohusisha, yanayofanya huo mwili wa Kristo uweze kujengwa. Tupo kwenye ile maana ya tatu inasema ni huduma ambayo inawezesha waamini hawa sasa, waamini hawa kuwa washirika wa neema, washirika pia wa vipawa au karama za Roho Mtakatifu, lakini pia washirika wa baraka kutoka kwa Mungu. Vyote hivi, neema, vipawa, baraka, vyote vinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo tupo tunaangalia, tulikwisha angalia neema, tupo pale kuangalia sasa, tupo kuangalia pale vipawa. Tumekwisha kuweza kuangalia maana, tupo sasa kuangalia sababu za Mungu kutoa vipawa kwa watu wake. Kwa nini Mungu atoe vipawa hivi, aviachilie vipawa hivi kwa watu wake? Na niliwaambia kwamba Mungu hawezi kufanya kitu pasipo kuwepo na sababu. Kila ambacho anachokifanya Mungu, nyuma yake kuna sababu, kuna sababu. Na sababu ya kwanza ni kwa ajili ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa wakati sahihi. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Mungu anaachilia hivyo vipawa ili mwili wa Kristo au hili kanisa liwe na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Amina wapendwa. Lakini jambo la pili, sababu ya pili ni kwa ajili ya kuwa suluhisho la matatizo katika jamii inalolizunguka kanisa au jamii inayemzunguka muamini huyo. Ina maana wewe kama muamini, Mungu ameachilia vipawa katikati ya maisha yako ili uwe suluhisho. Yaani wewe ndio jibu la matatizo katika jamii yako. Amina pendwa. Yaani nyuma yako wewe au wewe umebeba majibu ya matatizo. Kwa hiyo suluhu yoyote ya matatizo inapatikana kwako. Na tuliweza kuangalia Mathayo sura ile ya 5:13 ambapo Bwana Yesu anaongea na wanafunzi wake, anaambia ninyi ni chumvi, ni chumvi ya dunia au chumvi ya ulimwengu. Chumvi maana yake ndio nyinyi kiungo muhimu sana kinachofanya ulimwengu huo uwepo.
Sisi ni chumvi. Na tukaangalia mfano, nilikupa maandiko pale Danieli sura ya kwanza 17, tunaona Mungu, Biblia inasema Mungu aliwapa wale vijana wanne, aliwapa vipawa vya muhimu sana. Kuna maarifa, aliwapa hekima, aliwapa pia na ujuzi. Lakini tunaona sasa ile sura ile ya 6, tunaona Danieli peke yake kupitia kwenye vile vipawa alichokuwa amepewa, na hasa kile kipawa cha hekima, tunaona Danieli peke yake anakuwa suluhisho la matatizo ambayo watu wamezuiliwa wasifanye ibada, lakini yeye anasababisha amri ya mfalme iweze kubatilishwa na watu wanafunguliwa kufanya ibada kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye anaitwa Daniel. Tuko sawa sawa? Yaani watu wamefungiwa, hakuna kufanya ibada kwa muda wa siku 30, hakuna mtu kufanya ibada yoyote. Lakini tunamwona Danieli kwa sababu tu ile hekima aliyokuwa nayo, kwa sababu tu ya ile ujuzi aliyokuwa nao, maarifa aliyokuwa nayo, anasababisha sasa, analeta suluhisho la watu kufungiwa kufanya nini? Ibada. Tuko sawa sawa? Na tunaona ibada zinafunguliwa sasa kwa ajili ya mtu mmoja anaitwa Danieli. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho jana sikuwa nimekuambia. Ukisoma Mathayo sura ya 14, Mathayo sura ya 14, unaona Bwana Yesu anafanya mkutano pale na watu wanakutanika wengi, zaidi ya watu 5,000, maana Biblia inawahesabia tu wanaume, ina maana walikuwa watu zaidi ya 5,000, 10,000 na zaidi. Lakini katikati ya ile jamii tunaona kuna njaa pale, njaa kali. Watu wanasema sasa watu watakula nini? Wataishije? Inakuweje sasa? Lakini pale pale anatokeza kijana ambaye ana mikate 5 na samaki 2. Muujiza ambaye Yesu anaifanya inasababisha, inakuwa suluhisho la watu kupata chakula. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaweza kuona vipawa vinasababisha kupata suluhisho. Watu walikula mpaka wakasaza kwa sababu tu kuna mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ndani yake kuna vipawa ndani yake. Amina wapendwa. Kwa tunaweza tukaona hata wewe katika katikati ya jamii yako, wewe ndio suluhisho la matatizo katika jamii yako. Mimi katika nafasi yangu hii tu, ndugu zangu wote, maana mimi peke yangu katika familia yangu nimeokoka, lakini ndugu zangu wote wakishindwa jambo lolote huwa wanakuja kwangu kujiuliza. Sasa mchungaji, hata wale walio wakubwa kwangu, mchungaji, katika hili tufanyeje? Naambia tufanye 1, 2, 3. Hata kama hawajaokoka, lakini wanaona kabisa suluhisho ya matatizo yetu kwa ndugu yetu huyu. Amina wapendwa. Hebu kanisa tujitambue. Wewe uliokoka ujitambue, na Mungu akutumie uwe suluhisho la matatizo katika jamii inayokuzunguka, uwe suluhisho la matatizo katika familia yako, suluhisho la matatizo katika ukoo wako, suluhisho la matatizo katika mtaa wako, suluhisho la matatizo katika eneo lako la kazi. Watu wakigombana, wakibishana, waje kwako kujiuliza, hapa tufanyeje? Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe ni suluhisho la matatizo katika jamii. Lakini kitu cha kusikitisha, kwa sababu kanisa halijajielewa, halijielewi liko namna gani. Badala ya kuwa suluhisho, waamini wamekuwa ndio sababu ya matatizo kwenye jamii. Hupasi kuwa sababu ya matatizo. Wewe unatakiwa upeleke suluhisho, sio sababu. Unakuta watu wengine wanatuhumiwa, amesema uongo, uongo umesababisha watu wamegombana. Sasa wewe uliookoka unaweka kwenye vikao vya kuanza kusutwa. Hapana, acha hivyo. Wewe ni suluhisho la matatizo katika jamii. Wewe ni chumvi. Haleluya, chumvi. Sasa leo tunakwenda kwenye kitu kingine sasa. Kitu kingine kwamba kwa nini Mungu anaachilia vipawa? Sababu ya tatu, anaachilia vipawa kwa ajili ya kanisa kuwa mfano bora katika jamii inayowazunguka. Kwa hiyo Mungu anaachilia vipawa sio tu kwamba uwe suluhisho, Sio tu kwamba ufanye maamuzi sahihi, lakini anaachilia vipawa ili wewe mwamini ambao unanisikiliza hapa, wewe kanisa unanisikiliza hapa, uwe mfano, sio mfano tu, uwe mfano bora. Uwe mfano bora. Wanatakiwa watu waje wajifunze kutoka kwako. Uwe mfano bora ambao watu wengine wakuiga. Uwe mfano bora katika maisha yako. Uwe mfano bora wa mavazi unayovaa. Watu waseme kwa mavazi haya ambayo mtu anavaa, watu wayaige mavazi yako. Uwe mfano bora wa maongezi unayoongea. Siko sawa sawa? Yaani watu watamani jinsi ambavyo kinywa chako unachokitumia namna gani, watu watamani. Uwe mfano bora. Uwe mfano bora wa staili ya maisha unayoishi. Yale maisha unayoishi unapaswa kuwa mfano bora. Yaani watu wakikuona watamani, tunatamani kuwa kama mchungaji Kitine, tunatamani kuwa kama Joyce aliyeokoka, tunatamani kuwa kama Neema aliyeokoka, tunatamani kuwa mpendwa Ibrahimu aliyeokoka. Uwe mfano bora. Yaani watu waone kabisa kwamba hakika mtu huyu tunajifunza kitu katika maisha yake. Uwe mfano bora wa maongezi, matumizi ya kinywa unachokitumia kwenye eneo lako la kazi. Uwe mfano bora wa kila kitu, muonekano wako uwe mfano bora katika jamii. Kitu cha kusikitisha nyakati za leo, unamsikia Paulo anasema wala msifuatishe nini? Dunia. Yaani leo, nyakati za leo, kanisa halijafika hatua ya kujitambua kwamba ni kina nani. Hatujitambui sisi, badala ya dunia kutufuata sisi, sisi tunaifuata dunia. Badala ya dunia kuona kuna kitu cha kujifunza kwetu, sisi tunajifunza vitu kutoka kwenye dunia. Hapana, huo sio mpango wa Mungu katikati ya maisha yetu. Sasa tunasoma pale pale kwenye Mathayo, tunarudi pale pale, twende kwenye ule mstari wa 14. Tumemaliza ile ya kwanza, anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Sasa tuangalie ule mstari wa 14, 5:14. 5:14 unasema hivi, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru. Na haya ni haya maandiko huwa tunayasoma lakini huwa hatuyaelewi. Watu huwa unasoma lakini huwa huelewi unahusikeje kwenye hili. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Watu gani hao? Hao mataifa huko waliopo huko. Iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo watu wanatakiwa wayaone matendo yetu mema kama kanisa, watuone sisi kanisa, kwa sababu sisi ni nuru. Kazi yake ni nini? Nuru kazi yake ni kuweka mwanga ili watu waweze kuona. Yaani hapa leo asubuhi, maana bado ni alfajiri saa hizi, tukizima hizi taa hapa hatuwezi kuonana. Yaani kinachotufanya hapa tuweze kuonana, kinachotufanya sisi, mimi niweze kukuona wewe na wewe uweze kuniona mimi, ni hizi taa ambazo ndiyo nuru ambayo inayotuzunguka hapa. Ukiondoa hizi taa hatuwezi kuona. Sasa ndivyo ambavyo kanisa, yani dunia iko gizani kwa sababu kanisa ambalo linatakiwa liwe nuru haliko kwenye nuru tena.
Matendo ya giza, kama matendo ya giza yanaingia mpaka ndani ya kanisa, hebu niambie, hiyo nuru iko wapi? Hiyo nuru iko wapi? Kwa hiyo sisi ni nuru, kanisa ni nuru, na hiyo ni giza ambalo linaingia ndani ya kanisa ni matokeo ya kanisa kuto kujifahamu, ni matokeo nuru ndani ya kanisa. Natakiwa mimi nijielewe. Ina maana nikianza kuvaa vichupi hapa, maana yake wote watavaa vichupi, maana yake wanajua hiyo ndio fashion. Ndivyo ilivyo kanisa. Tumetoka, tumehama kwenye leli, tumehama kwenye nafasi yako. Ni kwa sababu hujajua, hujawa mshirika wa vipawa vya Mungu. Ukiwa mshirika wa vipawa vya Mungu, wewe utakuwa nuru. Ndio maana Yesu anasema watu hao ikishaangaza mbele ya watu, watu hao wanapoyaona matendo yenu, wanapokuona wewe, wanajifunza vitu fulani. Yaani wewe unakuwa ni mfano. Watu wakitembelea ndoa yako, wakaja kukutembelea, wakaona jinsi gani ambavyo ndoa yako ina amani, mna amani na watoto, jinsi unavyoishi na ndo katika ndoa yako, anasema yase nikiwa na ndoa kama ya mchungaji Kitine, nitafaidi. Kwa hiyo maana yake tayari ile nuru inawaangazia watu. Haleluya! Lakini sasa wanakuja kwenye ndoa ya mchungaji mwenyewe, wanakuta tunapigana. Sasa wanajifunza nini? Sikiza hilo. Halo? Halo? Wanatakiwa wakija kwangu wakute maneno ya kuwajenga na kuwatia moyo watu. Sasa wakatokea kwangu wanakuta maneno ninayoyatoa ya kuwavunja moyo watu. Hebu wanajifunza nini? Wewe ni nuru. Wewe ni nuru. Wewe ni nuru. Jitambue, wewe ni nuru. Sasa tunaposoma, nimekuwekea andiko lingine pale kabla sijakupeleka sasa kinani. Kwa nini nasema hivyo? Maana yake kwa ushahidi gani? Unasoma, tumwangalie Petro sura ya 2 mstari wa 12. Tumwangalie Petro 2:12. Petro anasemaje? Tusome, tumwangalie Petro anaongea na makanisa, anasema mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, mwe na mwenendo mzuri kati, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Kwa hiyo ndio jambo ambalo Petro anawaambia watu. Sasa haya matendo mazuri ndio watu watajifunza kwetu. Hebu tuangalie mfano sasa. Tuangalie, nimekuwekea andiko pale ambalo ni mfano.
Nataka tu nikuelezee tu kwa sababu sina muda wa kusoma, lakini nikuelezee. Ukisoma ile Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya kwanza ule mstari, kwa Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza ule mstari wa 10, unaona andiko hilo linafanana na Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 ule mstari wa 9. Lakini kwenye Nyakati wa Pili ndio inafafanua, inaeleza kitu chenyewe. Kwenye Wafalme wa Kwanza tunamuona Suleiman anakwenda kuomba pale Gibeon, anakwenda kumfanyia ibada. Ukisoma kwenye Nyakati wa Pili ndio inaeleza ibada yenyewe aliyoifanya, sawa sawa. Na anapokwenda kwenye kumfanyia Mungu ibada ya Gibeon, ndipo Mungu anamtokea katikati ya ile ibada. Anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Hasa kwenye Wafalme wa Kwanza anasema anaomba ampe moyo wa adili. Lakini unaposoma kwenye Nyakati wa Pili ndipo anapoeleza anaomba apewe hekima na maarifa. Sawa sawa. Sasa hekima na maarifa ni vipawa. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Hekima na maarifa ni vipawa na vipo ndani ya karama za Roho Mtakatifu. Ipo karama neno la maarifa, ipo karama hekima, vipo. Kwa anaomba apewe hekima. Hasa na ni kweli unaposoma maandiko yale, Mungu anasema nimekupa, na zaidi ya hayo nimekupa, sababu haukuomba mali, haukuomba, nimekupa hekima, nimekupa maarifa, nimekupa vyote hivyo, lakini nakupata vile ambavyo hujaomba. Wewe utakuwa tajiri. Amepewa utajiri, amepewa vitu vyote. Tunaona kumbe ndani ya vipawa kuna mafanikio, ndani ya vipawa kuna baraka. Haleluya wapendwa. Kwa tunaona hiki kitu sasa, matokeo ya hili ambayo nataka nilieleze sasa lipo kwenye Wafalme wa Kwanza sura ile ya 10 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 10. Sasa hayo ndio tunayaona sasa matokeo ya maombi ya Mfalme Suleiman na akapewa matokeo ya vipawa. Tunaona Biblia Yerusalemu na wafuasi wengi sana, na ngamia wachukuayo manukato na dhahabu nyingi sana na vitu vya thamani. Alipomfikia Sulemani akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni, naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno lililofichwa mfalme asimwambie. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima ya Sulemani na nyumba aliyokuwa nayo ameijenga. Nataka nirudie tena. Naye Malkia wa Sheba alipoona ile hekima yote ya Sulemani na nyumba alikuwa ameijenga na chakula mezani pake na watumishi wake walivyokaa na kusimama kwao, wangoje wake na mavazi yao, wanyweshaji wake na madaraja yake, na kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na za hekima yako. Lakini mimi sikuzisadiki habari hizo hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Tena tazama, sikuambiwa nusu, wewe umezidi kuwa na hekima na kufanikiwa kwa habari nilizozisikia. Kwa tunaona huyu mtu Suleiman, Bwana amemfanikisha, akaweka vipawa ndani yake. Lakini kile vipawa vikishakuwa ndani ya mtu huwa havijifichi. Tuko sawa sawa? Vile vipawa, nataka nikwambie, ukiwa na vipawa ndani yako, vipawa huwa havijifichi. Ndio maana Yesu anasema mtu hawezi akawasha taa akaweka chini. Akiwasha taa ataweka wapi? Juu. Wewe ni nuru. Sasa vipawa ni nuru, huwa havijifichi. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Sulemani, vipawa havikujificha, vikaenea dunia nzima. Nataka Nikwambie Bwana, Mungu akikuweka vipawa, ukatambua vipawa vya Mungu ndani yako, havitajificha. Yaani watu wataona. Kama ni karama za matendo ya miujiza, watu wataona. Kama ni karama za neno la hekima, watu wataifuata hiyo hekima, watu watafuata huo ujuzi, watu watafuata hayo maarifa. Kokote kule utakuja, ndipo tunakuja kwenye ile ya jana, utakuwa suluhisho la matatizo ya watu. Kwa wewe utakuwa ni mtu wa tofauti. Kwa tunaona Sulemani alikuwa ni mtu wa tofauti. Huyu malkia wa Sheba anatokea Kushi, anatokea Afrika, nchi ya mbali kabisa. Anasafiri kwa sababu habari zimefika mpaka Afrika. Maana kama zimefika Afrika, maana zimefika Marekani, zimefika Asia, zimefika huko kote. Nataka nikwambie, ukiwa na vipawa, habari yako wewe itatembea mahali pote. Haleluya! Kanisa likiwa na vipawa, tukawa washirika wa vipawa. Nataka nikwambie vipawa hivyo havijifichi. Vipawa hivyo havijifichi. Nataka nikwambie, mimi huwa napokea simu kutoka kona zote, kona zote za nchi yangu. Huwa napokea simu za kuomba ushauri mpaka bara la Amerika. Watu wanapiga simu, wananipigia mimi hapa, wanauliza tuna hili na hili na hili, tunaomba ushauri wako, tunaomba. Na hasa katika masuala ya ushauri wa ndoa. Nimekuwa nikisafiri, mama angekuwa mama mchungaji hapa angewaambia, tumekuwa tunasafiri na mama mchungaji, tunakwenda kusuluhisha ndoa mikoa mbalimbali. Tumefika mpaka kule Musoma kwa ajili tu ya usuluhishi wa ndoa. Yaani watu wameona kile kipawa ambacho kiko ndani ya mchungaji huyu kwamba huyu atakuwa msuluhishi wetu wa ndoa. Kwa hiyo mimi nina usuluhishi wa ndoa katika maeneo mbalimbali. Yaani watu wameona kile kipawa kiko ndani yangu, na hakuna ndoa ambayo tumewahi kusuluhisha na ikashindikana. Zote ambazo tumewahi kusuluhisha watu wanaenjoy, na wengine walikuja hapa wakashuhudia hapa, wenyewe ni mashahidi. Walifika mpaka hapa wakashuhudia, sisi tumemfuata baba huyu kwa kuwa ametutoa hatua fulani. Haleluya! Ukiwa na vipawa, vipawa vijifichi. Tunaona Sulemani kile kipawa hakikujificha. Ndio maana Malkia wa Sheba anasafiri aje ajionee mwenyewe. Biblia inasema alikuja na maswali ya fumbo ili hekima ya Suleiman iyatatue. Suleiman alipotatua akasema, yani hakika haya niliyoyaona yani ni mengi mara mbili kuliko haya niliyoyasikia. Katika hali ya kawaida habari nyingi huwa zinaongezwa chumvi, lakini nataka nikwambie kwa Malkia wa Sheba maana yake chumvi haikuwepo. Maana yake habari alizozisikia zilikuwa ni chache, alizoziona ni nyingi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kipawa cha mtu mmoja anaitwa Sulemani. Alichokipokea kinamfanya anakuwa mfano bora katika dunia nzima, anakuwa mfano bora, mfano bora kwa watu wa Afrika, mfano bora kwa watu wa mabara mbalimbali. Nataka nikwambie, Bwana, ukiwa mshirika wa vipawa utakuwa mfano bora duniani na kote. Haleluya! Utakuwa mfano bora. Miaka mitatu iliyopita hapa Tanzania tulipata janga la corona dunia nzima. Dunia nzima janga la corona. Watu wakawa, watu wanakufa maeneo mbalimbali dunia nzima, watu wanakufa. Sisi Tanzania, kwa sababu tu ya kitu kidogo Mungu alichokifanya ndani yetu kupitia kwenye maombi, na Mungu akaturehemu na Mungu akatusaidia, nchi ikawa Tanzania ndio nchi pekee salama duniani kote. Tuko sawa sawa? Nataka nikwambie, ukiwa na vipawa unakuwa salama. Salama katika ndoa yako, salama katika kazi yako, salama katika maisha yako. Tanzania ikawa salama. Mimi kuna rafiki zangu kutoka Marekani walikuja mpaka hapa, alikuja mpaka hapa kuishuhudia. Yaani inakuwaje kweje Tanzania hakuna corona na watu wanaishi, hakuna mabarakoa, watu kanisani, wakati dunia nzima. Kipindi hicho mimi nilikuwa Marekani. Wakati corona, yule mtu wa kwanza Tanzania anajulikana akiwa na corona, mimi nilikuwa nchi ya Marekani kipindi hicho.
Lakini nilikatisha ziara yangu Marekani ni kwa sababu ilifika hatua viwanja vyote vikawa vinafungwa, hakuna ndege. Nikaona nikibaki huku makanisa, mpaka nilipokuwa kule makanisa yamefungwa, vitu vimefungwa, masupermarket yamefungwa, sehemu zote zimefungwa. Kwa hiyo nikasafiri na ndege ya mwisho ya shirika la Ethiopian Airlines. Nimesafiri ndio ndege ya mwisho, nikatua hapa Dar es Salaam, ndege ya mwisho. Lakini nilichokishangaa ni hiki nilichokuta Tanzania. Wakati kule mpaka wazungu wanaogopa corona, wamejifungia ndani, makanisa yamefungwa. Tanzania makanisa yako wazi, tunaabudu kwa uwazi, kwa sababu vipawa kikitaka kuwepo dunia nzima itatambua. Watu wakasafiri wakafanya utalii, wakuja kuangalia Tanzania kulikoni. Hebu simama pale ulipo, ukiwa na vipawa hautakuwa mtu wa kawaida. Kanisa, sisi ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Mwambie jirani yako, wewe ni nuru ya ulimwengu. Yaani wacha watu waje wajifunze kutoka kwako. Nataka nikwambie, wache watu waje wajifunze kutoka kwako. Na kile utakachojifunza, nataka nikueleze mwenyewe utamuona Mungu kwa namna tofauti. Hebu Mungu atusaidie kanisa, tujitambue sisi ni kina nani. Ukijitambua utakuwa kama Suleiman. Malkia wa Sheba ameenda mpaka kule Mashariki ya Kati akajifunze hekima ya Suleiman. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Watu watakuja kutoka kona zote. Nyinyi kanisa hili ni mashahidi. Kuna watu huwa wanakuja kutoka kona zote za nchi hii. Wanakuja hapa kwa ajili tu ya kuitafuta hekima na nguvu ya Mungu kutoka kwa mchungaji wenu waliopo mahali hapa. Nimemwona Bwana, hiki ninachokisema nimekiona katika maisha yangu. Nimemwona Bwana katika maisha yangu. Maana kipawa ambacho Bwana amekiweka katika maisha yangu hakijawahi kujificha hata siku moja. Bwana akishaweka vipawa ndani yako havitajificha. Bwana akiweka kipawa cha matendo ya miujiza hakitajificha. Bwana akiweka kipawa cha hekima ndani yako hakitajificha. Hebu muombe Mungu uwe mshirika wa vipawa vya Roho Mtakatifu, uwe mshirika wa karama za Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, ukishakuwa mshirika, hivyo vitu havitajificha. Watumishi wa Mungu nyakati za leo wanavaa majani, wakifikiri wamevaa nguvu ya Bwana. Walio wengi ni matapeli. Ukimtafuta Bwana, ndio sasa mtafuteni Bwana maadamu anaonekana. Ukimtafuta Bwana ataonekana. Hakuna haja ya kuwadanganya watu. Wengine wanawasukuma watu waanguke kwamba hapana, hakuna haja ya kuwadanganya watu. Nguvu ya Bwana ipo, vipawa vipo, nguvu za Bwana zipo. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Hebu Mungu atusaidie tuwe washirika wa vipawa, tuwe mfano bora katika jamii. Asante.
Mshangilie Bwana Yesu. Huyu Mungu wetu aweza. Huyu Mungu wetu aweza. Huyu Mungu wetu anaweza. Huyu Mungu wetu anaweza. Huyu Mungu wetu anaweza. Huyu Mungu wetu Sisi tunakwenda kumtolea Mungu matoleo. Haleluya. Haleluya. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe haufananishwi, nikufananishe na nini Bwana? Bwana, nikufananishe na nini Yesu, na nini? Bwana, nikufananishe na nini Bwana, na nini Bwana? Bwana, nakupe, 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 nakupe. Baba, nikufananishe, nikufananishe na nini Mwokozi? Wewe hulinganishwi, hufananishwi na chochote. Wewe ni Mungu usiyebadilika Bwana. Wewe ni jana, leo na milele. Nikufananishe na nini Mwokozi wangu? Bwana, nakupe, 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 nakupe. Nakupe wewe, nakupe wewe. Yesu, nikufananishe na nini Mwokozi mweza wa yote? Bwana, hulinganishwi na kiumbe chochote Bwana. Bwana, hufananishwi na mwanadamu wewe. Katika utendaji wako na katika miujiza yako. Wewe ni Mungu usiyekuwa na kigeuka Bwana. Yesu, tunaliinua jina lako. Baba, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Ninalitukuza Mwokozi jina lako pekee, mfalme wa ajabu. Ninakubariki wewe Mungu usiyefananishwa wala usiyelinganishwa na chombo. Hakika wewe ni jana, leo na hata milele, Mwokozi mwaminifu. Wewe Bwana unasimama siku zote katika maisha yetu Bwana. Na kila sababu ya kusema unastahili.
Tukiwa katika hali ya maombi, una jambo lolote ambalo unataka utushirikishe tulipeleke mbele za Bwana, nyosha mkono wako pale ulipo, au unasema mchungaji, ujumbe huu wa leo umenigusa, Sana kwa namna moja ya nyingine, nataka niwe nuru ya ulimwengu, niwe nuru katika jamii yangu, niwe nuru katika eneo langu la kazi, niwe nuru katika maisha yangu, ili watu wayaone matendo makuu ya Bwana. Nataka niwe nuru. Na matatizo mengine ulionayo, nyosha mkono wako pale ulipo. Na wanatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, nyosha mkono wako pale ulipo, tukafanye huduma ya maombezi kwa ajili yako. Baba, umetufundisha siku ya leo, ukatufundisha Bwana kwa nini Mungu unaachilia vipawa kwa ajili ya kanisa lako. Kumbe Bwana unaachilia vipawa ili sisi tuwe mfano bora katikati ya jamii inayotuzunguka. Ndoa zetu ziwe mfano bora, maisha yetu yawe mfano bora, usemi zetu ziwe mfano bora, mavazi yetu yawe mfano bora, kuishi kwetu kuwe mfano bora, biashara zetu ziwe mfano bora, kazi zetu ziwe mfano bora. Hakika Baba, tusaidie sasa. Oh, lisaidie kanisa lako kama ambavyo Bwana ulivyofanya kwa mfalme Sulemani, watu wakaenda wakajifunza kwake kutoka kona mbalimbali za dunia. Ndivyo ambavyo Bwana lisaidie kanisa lako, umsaidie mama huyu, umsaidie baba huyu, umsaidie kijana huyu akae mfano bora katikati ya jamii yake, katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na hila zote za adui, ninaangusha ngome zote za shetani zikaanguke katika jina la Yesu. Rabakasakarabo rindorobo kusika rikasakarabo, katika jina la Yesu ninakuamuru shetani, mwachilie mama huyu, mwachilie baba huyu, mwachilie kijana huyu katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Mungu wako sasa. Baba, tunakushukuru wewe kwa siku njema, umetupa kibali sisi kuweza kuwepo mahali hapa Bwana. Tunasema asante kwa sababu Bwana, neno lako linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na ndio maana kanisa lako linaangamia kwa kukosa maarifa. Asante Bwana kwa sababu umeamua kuyaleta maarifa haya kuwa wazi kwa watu wako ili tusiangamie tena. Asante Bwana kwa ajili ya yote, asante kwa ajili ya ibada hii, asante kwa ajili ya vyote. Katika jina la Yesu Kristo tunasogeza na ibada ya kesho kama hii tena. Walete watu wako tena mahali hapa, tukakuone wewe, tukazione nguvu zako, tukauone utukufu wako. Ni katika jina la Yesu. Baba uliye mwema na mwaminifu, Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen, amen. Hebu mshangilie Bwana. Asante, asante.